Mkubwa wa zama zake, mwite Julio Pele, ni kocha mkubwa, lakini leo tupo kwenye hafla kubwa ambayo tumeshuhudia waziri mkuu akizindua ama akifungua ile kamati ya kitaifa ya wadau, na yeye akiwa sehemu ya walioshiriki kuwepo maeneo haya ya Johari Rotana. Kocha, mchezaji wa zamani, gwiji kabisa, nataka uniambie kile ambacho umekiona leo kwa kuelekea 2027 ambao watakuwa wenyeji wa AFCON.
Ya, mimi nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwanza tumepata bahati ya kuandaa AFCON, ni jambo jema. Lakini mimi nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhamasisha soka kwa Tanzania na leo tumefika hapa tulipofika. Lakini wasaidizi wake Philip Mpango, Jemedari Kassim Majaliwa Majaliwa, wote kwa pamoja wamekuwa wanatia kipaumbele haya mambo ambayo yanafanyika kuhakikisha Tanzania tunatokea kwenye ramani ya soka. Na kupitia hilo umeweza kuona kwamba kila tunachokifanya sasa hivi kinaenda kwa uweledi mkubwa. Huko nyuma serikali ilikuwa haitii nguvu kwenye swala la michezo, lakini sasa hivi serikali iko front, inafanya kila kitu ambacho tunatakiwa timu zifanyiwe. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kwa hili lililofanyika leo na jitihada ambayo serikali inaweka, basi nina imani kabisa ya kufanya vizuri huko tunakokwenda.
Tumeona makundi yametoka ya kuwania 2025 AFCON. Tuko na Congo, tuko Guinea, tuko sisi na Ethiopia. Kwa kundi ulivyolitazama wewe, na wewe ni mtu wa mpira kocha, unaiona nafasi yetu iko wapi kama Tanzania?
Of course katika football hakuna timu nyepesi, timu zote ngumu, hasa mnapoenda kwenye competition, yoyote anayekuja mbele yako sio kitu cha rahisi kushindana naye. Lakini kwa hivi siku za karibuni ukiangalia timu ya taifa ilivyo, na hasa baada ya kubaki na makocha wazawa Morocco pamoja na Juma Mgunda, umeweza kuona kwenye AFCON baada ya kuondoka wale mwalimu mzungu nini kilifanyika. Lakini juzi kwenda kuwafunga Zambia kwenye ardhi yao, maana kwenye qualifications za World Cup sio kitu cha masiara. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba tuna walimu bora ambao sasa hivi tunatilia mkazo sana kutumia wachezaji vijana ili tufike kwenye malengo yetu. Na ukianza na vijana kwa mfano hapa sasa hivi tukienda mpaka tukifika 2027 tutakuwa tayari tuna timu bora ya maana, lakini vile vile kutakuwa na ushindani kwamba kila mtu anataka apate nafasi ili kuwakilisha nchi yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba huko tunakokwenda tutaenda vizuri, na hilo grupu pamoja na ugumu, mimi ninaamini tutafanya vizuri kama tumeweza kufanya vizuri kule Zambia.
Umewataja vijana wachezaji hapa. Hapa katikati ulitoka taarifa kwamba El Capitano Mbwana Samatta aliomba kupumzika. Wewe kwako ukimtizama Mbwana Samatta kapteni wa nchi, tunakwenda 25, 27 na kuna chani katikati. Unafikiri ni muda sahihi yeye kupumzika ama bado tunahitaji uzoefu wake?
Of course anaweza kusema vile kwa sababu katika kuchaguliwa kwenye national team kuna alikuwa na udhuru, hakuja kwenye national team. Lakini kwa sababu aliona kuna vijana na wameweza kufanya vizuri huko nyuma kwenye labda kule Ivory Coast, na japo alikuwepo, lakini vijana walicheza sana wakafanya vizuri. Halikadhalika juzi Zambia ya kuwepo, lakini Samatta bado ni msaada mkubwa kwenye timu yenu. Kwangu mimi huwezi kumwacha Samatta alafu ukamtumia sana Junior kama Waziri, japo Waziri kafunga goli juu, amecheza vizuri na ni mchezaji mzuri, lakini bado anahitaji kuwa na mtu kama Samatta ili aweze kunyanyuka zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco pamoja na msaidizi wake Juma Mgunda, kuna kila sababu ambayo itawasogeza au jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba Samatta lazima awepo, na kijiji hakikosi wazee, lazima awepo ili mradi kusogeza vijana kwenda. Itafikia sehemu atakaa pembeni, ataagwa kwa heshima zote zinazostahili, then vijana wa take over, tutaandaa watu wengine ambao watakuja kurithi wazee.
Umefundisha Coastal iwe kipindi fulani ulikuwepo pale. Ukiangalia timu nne zilizomaliza ligi kuu juu, bingwa Yanga, nafasi ya pili Azam, nafasi ya tatu Simba na Coastal nafasi ya nne. Wote wana magolikipa wa kigeni. Kumeibuka dhana wakiamini kwamba tunakwenda AFCON 27. Eneo la golikipa kama limeanza kuwa wana watu na wasiwasi kidogo. Nafikiri kanuni ije maalum kabisa kuzuia magolikipa wa kigeni, ama nini wafanye magolikipa wa kigeni wazawa ili waweze kumaintain nafasi na timu yetu ya taifa kwa bora.
Unajua timu za taifa, timu ya taifa inachaguliwa na wachezaji wazawa na ndio ambao wanakwenda kuwakilisha nchi yetu. Lakini leo hii Tanzania tuna wazawa wengi sana. Mimi nalia sana na vilabu. Vilabu wangeandaa mipango madhubuti ya kugroom watoto. Ina maana kwamba watoto wale wangecheza kwa kiwango kikubwa, wangepata nafasi za kwenda kucheza Ulaya. Then tukiita national team tunaisha wachezaji kutoka Ulaya. Lakini leo hii wachezaji wa Ulaya wako wachache, ambao hapa kwetu watu wanafanya biashara. Mtu kama Mo huwezi kuniambia kwamba aache kuleta wachezaji wa kigeni wakati yeye ni mfanyabiashara. Lakini GSM na Azam as well, wao wanataka wachezaji professional wengi kwa ajili ya manufaa ya timu zao. Lakini unaipata wapi timu ya taifa bora? Unaipata wapi timu ya taifa bora? Huwezi kuipata timu ya taifa bora kwa sababu Simba wana field wachezaji 10 professional, Azam 10, Yanga 10.
Wachezaji wetu wanakaa nje. Ina maana unapoita national team lazima uite wachezaji ambao hawachezi kwenye mechi za kawaida.